Reke maikare hau matikauge amen.
Mũtikauge amen.
Let's go.
Bwana asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa kwa sababu ya neema zake na kwa sababu ya fadhili zake. Amekuwa mwema, hatuwezi sema hajakuwa mwema kwetu, kwa sababu ametupa wiki nzuri, ametupa mvua, ametustiri na ametuhifadhi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru asubuhi ya leo na kusema angali Bwana na angali katika kiti chake cha enzi. Tumefika asubuhi ya leo kwa sababu tunajua ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, na tumefika ili tukupe neno na tukwambie ya kwamba kungali kuna matumaini asubuhi ya leo. Nataka nifungue katika neno la maombi ili baadaye tupate kumpisha mtumishi wa Mungu ili apate kuendelea katika neno la Mungu. Wacha tushukuru katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, twakushukuru asubuhi ya leo. Twakupenda kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Umekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kusema umungu mtakatifu ambaye hubadilishwi. Twasema ni asante kwa kuhifadhi hata mtazamaji wetu mahali alipo Bwana. Ni kwa neema yako umeturausha asubuhi ya leo tukiwa na afya, tukiwa na amani na tungali ndani yetu tukiwa na tumaini la kukugojea, kwa sababu unatenda mema katika nchi na taifa na ulimwengu, kwa sababu kwako hujapungukiwa na neema. Tunapoendelea katika kusikiza neno lako, tuomba Bwana ukatuhudumie na utumie mtazamaji wetu Bwana, akabarikiwe nawe na akainuliwe na wewe Mungu wetu kupitia Bwana katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo twakualika, enda nasi katika jina la Yesu Kristo twaomba na twashukuru, amen. Asubuhi ya leo nakukaribisha nikuambia kwamba bado kuna matumaini. Yawezekana mtazamaji wangu umesikia ya kwamba mambo ambayo yametupata ya korona na zige bado hatujasahau, na mambo mengine ambayo yametupata katika nchi na katika maisha yetu, lakini nikuambie, ninapompisha mtumishi wa Mungu ili apate kutuletea neno la Mungu, nikuambie ya kwamba katika kitabu cha Habakuku 3:17, neno ambalo unalijua kabisa, neno la Mungu linasema ya kwamba, na Habakuku akasema ya kwamba katika maneno haya, though the fig tree does not bud and there is no grapes on the vines, though the olive crop fails and the field produce no food, though there are no sheep in the pen and the cattle in the stall, yet I will rejoice in the Lord, I'll be joyful in God my Savior. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to go on the heights. For the director, he enables me to go on the heights. Haya ni maneno ya Habakuku, na ninajua ya kwamba mtazamaji wangu unayaelewa na unayajua kabisa. Habakuku akafika mahali akasema ya kwamba nimesimama katika zamu yangu ili nisikie neno ambalo Mungu atalisema. Hata nasi na kanisa lote katika ulimwengu tumesimama katika zamu yetu, lakini bado kunaonekana kwa watu wengi ni kama kwamba tumekata tumaini, tumekata tamaa. Lakini nikuambia asubuhi ya leo, bado Mungu angali kitini cha enzi. Jambo la kuhofisha ni kwamba tusikia kwamba Bwana Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, ameondoka katika kiti chake cha enzi, lakini hakuna siku hata moja ataondoka. Na mambo yanayotupata si kwamba yako kinyume na yeye, anaelewa, na hakuna jambo ambalo limetupata katika nchi ambalo halielewi. Na ninajua ya kwamba Habakuku akasema maneno haya, ingawa hakuna katika matunda, hakuna miti mizabibu, hakuna matunda wala hakuna matumaini katika zizi la kondoo, lakini kando na mambo yote kuna tumaini. Nitamtumainia Mungu aliye wa wokovu wangu, katika yeye nitamuinua, nitampa sifa. Bado angali Mungu Jehova katika kiti chake cha enzi, na ana suluhisho letu katika jina la Yesu. Tusife moyo, tusikate tamaa, tusiondoke katika maombi, tusiondoke katika imani, tumtumainie Mungu kwa sababu ana jawabu. Angali yako kitini na ana jawabu katika taifa letu. Jambo ni kuambia usikome kuomba, usisite kuenenda katika njia za haki, katika kuomba, katika kumtafuta Bwana atapatikana. Acha tuambie tumtafute kwa bure, kwa sababu atapatikana na ana suluhisho kwa taifa. Ana dawa ambayo haijapatikana ya huu ugonjwa, Dawa. He is the Lord who healeth. He is Jehovah Rapha, our God who healeth. Na ana jawabu katika taifa letu.
Amen.
Wacha nikwambie, usipoteze hilo tumaini ambalo uko nalo, hata kama liko chini, lipepete, kwa sababu kuna matumaini katika Mungu wetu, katika jina la Yesu. Nimpishe mtumishi wa Mungu ili tupate neno ambalo litatutia moyo na tujue kuna matumaini, maana tunapumua. Hata ambao wako katika mahospitali ambao wanaugua, bado kuna tumaini, kwa sababu hawajaondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo Bwana angali ana matumaini, anashughulika kwa sababu yao katika jina la Yesu. Nimpishe mtumishi wa Mungu, nawe ujitayarishe ili upokee neno la Mungu, tuenende nalo, maana yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Asanteni sana kwa sababu ya Mungu wetu kutupatia nafasi hii na wakati mwema ambao utaweza kusikia neno la Mungu. Ingawa tunasema ya kwamba mambo yamebadilika, ya kwamba tutasomea nyumbani, lakini hata Yesu Kristo alizungumza maneno haya akasema ya kwamba wawili watatu wamekutanika atakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo sio kwa nyumba. Hii ni jambo ambalo shetani ameileta ili tuweze kutoka katika mpango ule Yesu aliyotuachia. Lakini hata hivyo tuna wakati mwema wa kulisikia neno la Mungu, na kwa sababu hiyo na niseme mambo machache kuhusu mambo ambayo inaendelea kuhusu ugonjwa huu, ndio umetufanya tuende online. Lakini jambo liloko ni kwamba ni vizuri kumtegemea Mungu, na tunapomtumainia Mungu, kwa sababu sisi ni watu wa imani, tuweze kunawa mikono vizuri kama vile tunavyoambiwa na serikali, tukae nyumbani kama vile tunavyoambiwa na serikali usiku wa saa 1, kutoka saa 1 jioni mpaka asubuhi saa 11. Hiyo ni masaa, nilisema ni masaa ya serikali. Kwa hivyo kaa nyumbani masaa hayo, kwa sababu sio masaa yako, na masaa yetu ni masaa haya mchana. Enda kule uendako, weka distance pamoja na mwenzako, jali mwenzako na mambo kama hayo. Tukikaa vizuri, tukiyaweka na kumtumainia Mungu, tutakuwa na nafasi nzuri ya ugonjwa huu kutoendea sana. Lakini hapa kando na hayo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi na jamii yangu tangu tulipokutana na washirika wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Tumaini Worship Assembly hapa 87 Kinoo, mimi ni mzima pamoja na jamii yangu, twaendelea vizuri na twaombea washirika wetu, twaombea nchi yote, twaombea ulimwengu wote, kwa sababu janga ambalo limetupata sisi wote kama dunia yote, hata mataifa ambayo tunajua ya kwamba they are superpowers, they are called G8, ambao wana nguvu nyingi, pia wao wameshambuliwa na ugonjwa huu, wameshambuliwa na jambo hili. Wao walianza mbele zetu, walifunga makanisa yao mapema, walifunga biashara zao mapema, serikali ilifunga ofisi zao, lakini sisi tungali tunaendelea. Kuna Mungu ambaye amekalia katika kiti chake cha enzi, angali anatawala. Kwa hivyo jambo ambalo linaweza kutupatia hofu ni wakati ambao tumesikia kwamba Mungu wetu hatusikii, Mungu wetu amekufa, Mungu wetu amelala, hatusikii. Hilo ndio jambo ambalo linaweza kutupatia hofu. Lakini kama Mungu wetu angali anatuahidia tumuite, in the book of Jeremiah, tumuite naye atatuitika. Tuna wakati wa kumuita, inajua ya kwamba Bwana wetu ataweza kutuitika na ataweza kutupatia suluhisho ya jambo haya. Hata kama itakawia, ni lazima kutakuwa na jawabu. Ingawa kuna watu wengine watakufa, na nataka kukwambia kwamba wengine watakufa, lakini jambo lililoko ni kwamba Mungu wetu hatakubali dunia hii iishe kwa ugonjwa huu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuleta neno la Mungu kwa kifupi sana, na nataka tusome katika kitabu cha Psalms 23, neno ambalo tunalolijua sana, tulikariri tukiwa katika Sunday school. Wale ambao walibahatika kupelekwa Sunday school na wazazi wao, tuliweza kubahatika, tulikuwa tunakiri na tunasoma neno hili, tunalisema bila kuangalia mahali. Na hata wakati huu, hata wale ambao ni wakongwe, neno hili liko katika mioyo yao, linabubujika, na neno ni zuri. Ni Daudi anazungumza maneno haya na anaimba wimbo huu, anaongoza watu kuimba wimbo huu. Na nafikiri alipokuwa akiimba wimbo huu, pengine alikuwa katika hali ambayo tulikuwa nayo, hali ambayo imekumba katika nchi yetu, imekumba familia, imekumba hata mashule imefungwa sasa tuna watoto nyumbani, na pengine hata yeye kama angekuwa kwa wakati huu, zaburi hii ingemfaa sana. Na zaburi hii hata kwa wakati wetu inatufaa sana, na Mungu wetu amezungumza pamoja nami. Ingawa watu wanasema ya kwamba kuna ni wakati wa mwisho, dunia inaenda kuisha, lakini jambo lililoko ni kwamba hakuna mtu ajuaye siku ya kurudi kwake. Hata Yesu alipokuwa akienda
Ya kwamba hata mimi sijui hata siku ya siku hii ambayo mnaiuliza iko mikononi mwa mwenye dunia hii. Na hata hivyo mambo haya ikitokea, tusiweke mambo mengi, tusiweke hofu kwa watu, lakini jambo lililoko ni kwamba ni vizuri kujuana na huyu mchungaji ambaye Daudi anazungumza mambo yake. Ni vizuri kujuana na yeye, ni vizuri kuhusiana na yeye vizuri, uhusiano wako wa ndani na wa nje uwe umekamilika, ni mzuri, hauna dosari, hauna swali lolote ambalo unaweza ulizwa ujibu, kwa sababu inategemea sana. Daudi akasema, mstari wa kwanza, nataka kusoma mstari wa kwanza kwa dakika chache, alafu nikuletee neno la Mungu, na mnajua ya kwamba utabarikiwa na neno ambalo litatujenga, litatupeleka mbele katika jina la Yesu. Mstari wa kwanza inasema ya kwamba in Psalms 23 verse 1 inasema, "The Lord is my shepherd, I shall not be in want. The Lord is my shepherd, I shall not be in want." Daudi aliangalia kwa wakati kama huu, ni vizuri kuwa na mahali ambapo tuna hang maisha yetu. Daudi alipoangalia katika maisha yake, aliona ya kwamba ni vyema kuhang maisha yake kwa Mungu. Ingawa alikuwa mfalme, ingawa alikuwa na mambo yote ambayo alihitaji, ingawa alikuwa na kila chochote alichokihitaji, angependa kukula kitu, hakuwa na mtu anamuuliza, alikuwa kinaletwa haraka. Yeye ni kuonda na onda inafuatwa. Na kwa hivyo akasema ya kwamba kando na mambo hayo yote, Mungu ndiye Bwana, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Ingawa mimi ni mfalme, kuna mambo ambayo inaweza tupungukiwa. Wakati huu dunia yote imepungukiwa, dunia yote imepungukiwa. Siku chache ambazo zimepita, tumeona rais wetu amejaribu sana hata kukata mshahara wake, anapeleka nyumbani 20%. It is a sacrifice. Thank you president wetu, thank you deputy president wetu, thank you hata viongozi wetu wa serikali, maspeakers na wale wengine, maspeakers wa bunge zote mbili, vile ambavyo wamefanya, na ma CS wote na ma CS wote na ma PS wote, vile walivyoongozwa na kiongozi wetu, ni asanti. Lakini nafikiri hapo ndipo mwisho wa kiongozi yeyote wa dunia, kulinda watu wake. Kwa hivyo anapofika hapo na mambo yote, tunapo exhaust all the avenues za kupigana na ugonjwa huu, tunasimama na tunamwambia Mungu, wewe ndiye mchungaji wetu, wewe ndiye unaweza chunga maisha yetu. Serikali yetu imetupatia chochote ambacho tunaweza. Wametufungia nyumbani, wametuambia tukae nyumbani, usiku hatuwezi tembea, wanatuambia ni masaa ya serikali. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba usipoangalia nchi yetu, usipochunga dunia yote, nani mwingine anaweza chunga dunia yetu? Tuliona kiongozi wa Italia akisema ya kwamba we have killed this disease physically and mentally, lakini tumeshindwa lingine lolote la kufanya kwa sababu tumewezwa, tumefika mwisho wetu. Lakini ulimwengu huu na nchi yetu na kanisa letu, nataka kumwambia kwamba wakati tumefika mwisho, Mungu angali mchungaji mwema, Mungu angali mchungaji mwema, angali anatuangalia. Hakuna kitu ambacho utakosa, hakuna kitu ambacho utapungukiwa nacho. Tungali tunamshikilia. Tunaweza kuwa tumeenda kinyume na Mungu, lakini anatuambia kwamba yeye ni mwaminifu. Tukikosa kuwa mwaminifu, atabaki kuwa mwaminifu. Tukikosa kuwa waadilifu, yeye atabaki kuwa mwadilifu. Tukikosa mambo yote mazuri, yeye atakuwa na mambo yote mazuri. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye ananisikiza, ni kwamba Mungu wetu ndiye mchungaji wetu. Na Daudi akaangalia mambo haya, akaona ulimwengu wote, nikiwa na jeshi kubwa ambayo niko nayo, nikiwa na watu wazuri nilio nao, nikiwa na watoto wazuri nilio nao, nikiwa Mungu ameniahidia ya kwamba mimi ndiye mtu wa moyo wake, ikiwa ya kwamba Mungu alinitia mahali nilipaka mafuta ama alinitia mafuta nikiwa mdogo, lakini nimeona ya kwamba mafuta haya bila Mungu wangu haiwezi nisaidia katika jina la Yesu. Haiwezi saidia mtu yote. Unaweza kuwa na pesa siku ya leo, pesa hazisaidii. Ni kwa sababu hata ukiwa na pesa kwa mfuko, siku ya kwa akaunti, ugonjwa huu unatupata. Shida hii imepata kila mmoja wetu, hata rais hatoki Ikulu, kwa sababu hata yeye anataka kutuonyesha ni vizuri kukaa nyumbani, ni vizuri kukaa nyumbani. Siku ya leo hata deputy president wetu anaweza kuwa alikuwa anataka kwenda kanisa fulani, hata yeye amefungiwa, anasikia mambo haya akiwa nyumbani kwake, na yeye tunajua ni mpenda, ni mtu anayependa kanisa, ni mtu ambaye anahudhuria ibada. Siku ya leo hawezi hudhuria ibada. Sisi wa Kristo ambao tunajua mambo haya, ambayo tunajua mambo ya wokovu.
Hatuna wakati wa kwenda katika nyumba ya Mungu. Ni hasara iliyoje! Ni hasara iliyoje! Ni kwa sababu wakati tumekutana kama nyumba la Mungu, wakati tumekutana kama watu wa Mungu, wakati tumekutana, mmoja Biblia inasema kuja na saburi, mwingine akuja na wimbo, mwingine akuja na neno. Mambo haya yanakosekana. Hata siku ya leo hatukuimba wimbo, ni maombi tu machache, kwa sababu hatutaki kuvuja sheria hizi. Lakini jambo lililoko ni kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu wetu ndiye mchungaji mwema. Mchungaji ni nani? Bwana. Ni vizuri tuelewe Bwana huyu ambaye anazungumzwa ni kama bwana wa wale wengine, kwa sababu nikiajiriwa nina bwana wangu, ukiajiriwa una bwana wangu. Bwana huyu ambaye tunazungumza mambo yake sio bwana huyo. Huyu bwana ambaye tunayezungumza mambo yake ni Bwana ambaye he has power and authority over others. Yeye ana nguvu na mamlaka juu ya wengine, juu ya wengine na juu ya nchi na uumbaji wote alioumba. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu huyu Bwana ni Mungu na Bwana aliye na nguvu juu ya vitu vyote. Pia huyu mchungaji ambaye tunayezungumza mambo yake, quality zake ni gani? Huyu mchungaji ni mchungaji ambaye kwa Kiingereza tunasema ya kwamba he tends and takes care of his flock. Ni mtu ambaye anaangalia na anashughulikia. He also guides the flock. He guides the flock. He protects the flock from any harm. Kwa hivyo huyu mchungaji wetu tunayemzungumza mambo yake ni mchungaji ambaye atatuongoza, anatuongoza katika mambo haya ambayo imepata nchi yetu, sio tu kwa ugonjwa huu, hata kwa wokovu wetu ambayo tumevunjika moyo, kwa sababu tumezoea. Mimi sijawahi ona mambo kama haya, lakini sasa imetupata. Nilisikia mambo ya emergency, lakini siku yako wakati huo, lakini sasa mambo haya imetupata sasa. Yale ambayo tulikuwa tunaambiwa, watu walikuwa wanaambiwa kae nyumbani, tulikuwa tunauliza watu wanakaa. Mimi hata sijazoea kukaa masaa mawili kwa nyumba, lakini sasa isipokuwa usiku, lakini sasa inabidi hata asubuhi nikiamka nione TV nichokeze, niangalie kwa dirisha, kwa sababu sitaki kutoka nje. Jambo lilopo ni kwamba Mungu wetu angali anatuangalia, Mungu wetu angali anatuongoza, atatuongoza. He is going to protect wale ambao wanaojuana na yeye. Mungu wetu atawatprotect. And also wakati huu mchungaji huyu mwema anatoa nafasi, kama haujajuana na yeye, ujuane na yeye. And we say the primary responsibility of a shepherd is the safety and welfare of the flock. Kwa hivyo huyu mchungaji tunayozungumza mambo yake, responsibility yake, jukumu yake kuu ni kuangalia welfare, ni kuangalia safety ya watu wake. And I want to say ya kwamba Mungu wetu anaangalia safety ya watu wake. Hatakubali jambo hili litapita, na litakapopita kanisa litakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Na mchungaji huyu ambaye ni mwema anakaa ndani ya kundi lake. Kwa hivyo huyu mimi ni mchungaji wa kanisa, lakini kanisa lile ambalo linalichunga hatuko pamoja na wao, wanakaa kila mtu kwao. Siwezi watembelea, siwezi enda kuwaona hata mambo haya ikiwa namna ikiwa hivyo. Lakini jambo lilopo ni kwamba huyu mchungaji wakati ambao kuna quarantine anakaa katikati yetu, kwa sababu mchungaji mwema anakaa katikati ya kondoo wake. Na kwa hivyo huyu mchungaji ambaye tunayozungumza mambo yake anakaa katikati yetu, anakaa miongoni mwetu tunapokuwa manyumbani mwetu, kila mtu kikwake. Mungu mchungaji huyu anakaa pamoja nasi. Kuna mambo machache kuhusu huyu mchungaji, baadaye nikuombee. Kuna mambo machache kama matatu hivi nisungumze mambo yake kuhusu huyu mchungaji, baadaye tufunge na niweze kukuombea katika jina la Yesu. Tukutane wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Jambo la kwanza kuhusu huyu mchungaji Daudi anayemzungumza, he is a caring shepherd. He is a caring shepherd. And we get this in verse number 2. He is a caring shepherd. He makes me lie down in green pastures. This is the care ambayo tunazungumza mambo yake. This is the care that we are talking about. He takes care of us. Hata wakati huu tumefunga manyumba, hata kama wewe ni mtu wa kibarua, unakula ile ambayo unapata, na wakati ambapo umeambiwa usiende kazi, hauna jambo lingine la kulifanya. Lakini nataka kukuhakikishia kwamba if you hang your life kwa huyu mchungaji ambaye ni good shepherd, Maisha yako atayashughulikia. Na tunaona mambo haya wakati ambapo kanisa lilipopata, wakati ambapo kanisa lilipozaliwa. In the book of Acts chapter number 12, Herode akawa adui, akawa kama ndiye alikuwa COVID-19 ya wakati ule, akawa ndiye kama corona, COVID-19 ya wakati ule, na akawa anasumbua kanisa mpaka ameua wengine, ameshika wengine, akashika Petero. But the Bible says in chapter number 12, the church prayed earnestly. The church prayed earnestly. Kwa sababu kanisa ni la Mungu, sisi ni wa Mungu, na kwa hivyo Mungu angeruhusu, lakini alikubali wengine waende ili tuweze kujifundisha na wao. Tunasema pole kwa wale ambao wameenda na ugonjwa huu, haswa kule Italy, haswa kule, haswa yule hata mmoja wetu ametuacha katika nchi yetu, wasema pole sana. Lakini jambo hili natufanya tumkaribia Mungu wetu, tujue kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Yeye hataki kukatwa mshahara ndio tuweze kukula. Yeye hahitaji hata mshahara mambo kusababishiwa chakula, atupatia tusababishiwe chakula, yeye ndiye atatulisha katika jina la Yesu. God took care of the church, the early church in chapter number 12. And when the church prayed earnestly, the Bible says Peter miraculously he was rescued from the prison in the hands of Herode, ambaye alikuwa anataka kumuua. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba if we pray church, if we hang our lives as a church, kwa huyu mchungaji mwema ambaye Daudi anazungumza mambo yake, Mungu wetu ataokoa nchi yetu miraculously, hata bila madawa yoyote. Kuna uwezo, na naamini ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kuponya nchi yetu, ana uwezo wa kuponya hata dunia yote, ana uwezo wa kuleta dawa. Sio lazima tudungwe sindano, lakini Mungu wetu anaweza tudunga sindano. Kumbuka in the book of John chapter number 9, wale ambao chapter number 5, wale ambao waliokuwa wamelala magonjwa mbalimbali katika ile birika. Oh, Mungu wetu alishughulika, Yesu wetu aliyeshughulika, alitekea na watu wale, na mmoja wao Biblia inasema ya kwamba Yesu akaelewa, alikuwa pale for the 30 years. Oh, Mungu wetu ni mwema, atatushughulikia. He will take care of the church the way he took care of the early church in chapter number 12. Wacha nisikae hapo kwa sababu ya muda, na pia hata hii kwenda online pia ni pesa. Jambo la pili, kando na taking care of us, taking care of his people, he is a dependable guide. Yeye ni guide, ni kiongozi ama ni mtu wa kutuguide. Tunaweza depend on, mtu ambaye ni dependable, mtu ambaye tunaweza weka maisha yetu kwake na tusiwe na tashwishi, tukitembea naye kwa boti, tusiwe na tashwishi. In the book of Mark, when the disciples and Jesus were crossing over, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakivuka kukawa na mawimbi katika bahari, na Yesu akiwa mahali pale, wakakumbuka tuna Yesu katika bahari, katika mawimbi yale na katika merikabu ile, wakamwamusha, wakamwambia haujali, tunaangamia. Yesu wetu anajali. Nataka kuambia kanisa, nataka kuambia watu wa Mungu, Yesu wetu anajali, anajali, hatutaangamia, hatutaangamia katika jina la Yesu. He is a dependable guide, and we can get this in the book of examples. There are many examples in the Bible. He guided his people when there was a, when there, wakati kulipokuwa na janga kama hili, Mungu alikuwa anaongoza. Ingawa watu wanatenda dhambi, lakini Mungu anapomrudia anawaongoza. We can get one example in the book of Judges chapter number 6, where maadui wa Waisraeli walikuwa wanakuja. The Bible is very clear. It narrates very well from chapter number 1. Hawa maadui wa Israeli walikuwa wanangojea Waisraeli wapande chakula, wapande mimea yao. Walipokuwa wakipanda mimea yao, wanangojea ipaliliwe, ifike kiwango ya kuvunwa. Lakini wakati wa mavuno, neno linasema ya kwamba wale maadui walikuwa wanakuja na wanaharibu ile mimea. Siku kwamba walikuwa wanachukua waende nayo nyumbani, lakini maadui, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaleta mifugo yao, wanaharibu ile mavuno yote. Na Waisraeli waliishi katika shida. Walipoishi katika shida hizo, wakamlilia Mungu, na Mungu akatokea Gideoni in chapter number 6 of the book of Judges. Alipotokea Gideoni akamzungumzia na akamwambia his purpose, his vision in his purpose ya maisha yake na maisha ya Waisraeli, na akaongoza Gideoni kukomboa watu wa Israeli. Pengine kuna wale ambao tunaita church fathers, tuna wale ambao tunaita church fathers wakiongozwa kutuambia kile ambacho Hatutasema, tutafanya mradi tu ni Mungu amewaongoza, mradi tu ni Mungu amewaambia tulifanye. Kama hilo litafanya Mungu atuongoze kama vile alivyoongoza Gideoni katika jambo hili la janga ambalo lilikuwa linapata Waisraeli. Jambo la tatu tunalolipata katika mchungaji huyu mwema, oh, he is our security. In verses 4 part B inasema ya kwamba I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort. Here is a comfort because he is our security. He protects one of the work of the some of the responsibilities and the main call of the main work, the main responsibility of a shepherd is to guard, is to protect his flock. Wakati ambapo serikali imeshindwa kutuprotect kutokana na ugonjwa huu, tunakufa hivyo, Mungu wetu atakuwa our security. He is our, and I speak this with a lot of joy ya kwamba our Lord is our security. And na kuna mambo mengi anasema ya kwamba the staff, your staff protects me and comfort me. There is comfort that is coming from our Lord. And he is going to protect us. He is going to he protect the people of Israel when they were in wilderness. Nehemiah alipokuwa akizungumza na Waisraeli aliwaambia ya kwamba ninakumbuka na nataka mkumbuke mambo haya ya kwamba sisi wakati ambapo watu wetu ama babu zetu wazazi wetu walipotoka katika nchi ya utumwa, they wandered in the wilderness for 40 years, and for 40 years hawakutokosa chakula. For 40 years neno lako inasema, neno la Bwana inasema miguu yao haikufura, haikuvimba, hata nguo zao zile walizotoka Misri nazo hazikuraruka. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu wetu atatuprotect, nguo zetu hazitararuka, miguu yetu haitafura. The Bible says at night kulikuwa na wingu na kisingiti kilikuwa kinawamulikia usiku, mchana kulikuwa na wingu lilikuwa linawafunika ili wasije wakachomeka na jua, kwa sababu jangwa sisi zote tunaelewa ni kiangazi na mchanga ni moto kule, uko moto kwa sababu ya jua, unaweza kuchoma miguu yako na ifure, lakini Mungu wetu, he protected the people of Israel. The way he protected the people of Israel, I am sure of my God, he is going to protect us. He is going to be our security. This is not a security guard. He is not like a security guard like G4 ambao siku ingine tulisikia kwamba walienda instead ya kuguard pesa wakachukua pesa wakaenda nazo. In other words, hawakuwa wanaangalia pesa, walikuwa wanaangalia vile wataenda nazo. Mungu wetu hawezi kutuangamiza, hawezi tupeleka njia ambayo hatuwezi angamia. The Bible says in the book of Corinthians ya kwamba hataleta jawabu ambayo haijawahi pata wengine. Naamini ya kwamba, nataka kuamini ya kwamba jambo kama hili limewahi pata dunia wakati mwingine, na Mungu akaleta suluhisho. He is also going to bring a solution over this situation that we are going through. He also protected the early church from the persecutions and the sufferings they underwent, and the church still stands even today. And from that, kutoka kule alienda kanisa lile, hiyo battle ilikaenda ikipokezanwa mpaka tumefika wakati wa leo. Na mimi nahubiri injili hii kama ile ambayo Paulo alivyohubiri. Kwa hivyo jambo lililoko ni kwamba Mungu wetu, the way he protect the church, he's going to protect us. He's going to protect us from all the suffering. He protected the early church from the sufferings and the persecutions that Herod alikuwa anazileta kwao katika jina la Yesu. Aliweza kuprotect nchi yetu. Kuna wakati ambapo tulikuwa na janga in 2007 tulikuwa na fear, and when we are coming to the elections of 2013 tulikuwa na uoga mwingi, lakini kuna church fathers ambao walituambia tuenende kwa Mungu kwa maombi, na tukaomba, na hakuna elections ambayo ilikuwa peaceful like 2013, na tulikuwa tumeogopa kwa sababu ya 2007. Wengine walikuwa wanasema na hatachaguana, lakini hata wakati huu Mungu wetu angali amesimama mahali alipokuwa wakati mvua iliponyesha in the book of Genesis chapter number 6, wakati aliposema atwipe out dunia yote. Mahali alipokuwa wakati wa Noa ndipo ameketi. Wakati alipokuwa mahali alipoketi wakati wa Ibrahimu alipokuwa akilia in Genesis 15, uliniahidi mambo haya haijatendeka. Hapo ndipo ameketi, hajaamuka, angali ameketi mahali pale. Ndipo anatuambia tumuite Naye atatuitika. And finally, my brethren, finally, our Lord is not only a shepherd, but a good shepherd. Our God and our Lord is not only a shepherd, but a good shepherd. And a good shepherd lays down his life for his flock. I want to say with a lot of courage ya kwamba Mungu wetu huyu Bwana mchungaji aliye mzuri, wachungaji ni wengi, lakini hakuna mchungaji aliye kama huyu. Mchungaji huyu alitoa maisha yake kwa sababu yetu. Damu yake ilipotiririka msalabani, Mungu akaridhika moyoni mwake na akasema ya kwamba imetosha, imetosha, imetosha. Kwa hivyo wakati kama huu nataka kuambia kwamba nikifunga kipindi hiki, nataka kuambia kwamba we have a shepherd, and not only a shepherd, a good shepherd who laid his life for his flock. And he laid his life, he gave his life. In the book of John chapter number 3 and verse 16, that he because of the love of God to this world, he gave his only begotten son. Whoever believes in him shall not perish. Before I wait up after comforting you and after encouraging you, kwa yule ambaye anayenisikiza na njia zake sio nzuri na njia zake haziandamani na mapenzi ya Mungu, siku ya leo nataka kuambia kwamba we have a good shepherd. He can take care of your life. You can give your life unto him. Na unaweza peana maisha yako kwake na aweze kukwambia njoo mwanangu. Hakuna ubali ambao tumeenda mbali. Kama hujaokoka na kama maisha yako imeenda mbali na Mungu, hata kama ulikuwa umeokoka, this is an opportunity. It can be, kama vile ambavyo wengi wanasema, it can be the last time. Na wakati huu niseme ya kwamba hakuna wakati mzuri kama huu. Ni kwa sababu hata kama wale wazee hawaendagi kanisa, wanaambia familia na watoto waendeni kanisani. Sasa wanasikia ujumbe hizi kwa lazima. Wengine wako kwa TV, na TV naomba iwekwe sauti, iongezwe sauti. Wale ambao wanaosikiza wako bedroom wasikie sauti hii. Kuna sauti inaitana wakati kama huu, tengenezeni njia zenu, kwa sababu kuna mchungaji mwema anayesema nitachunga maisha yako katika jina la Yesu. Huyu mchungaji anayechunga maisha yetu hatakuachilia. Kanisa la Mungu na watu wa Mungu, watu wa Italy, watu walio mbali na nchi yetu. Kuna wengine ambao walikuwa wanapatiwa nafasi na serikali warudi nchini kabla hawajafunga kipindi chao cha ndege kuingia huku, na kipindi kiliisha. Wengine wanauliza itakuwaje? Inakuombea wewe uliye mbali na nchi yetu, na wewe ni wa nchi hii yetu, na wewe ni wa nchi hii yetu, tunakuombea, inakuombea Mungu mchungaji huyu mwema aweze kulinda maisha yako katika jina la Yesu. Nakuombea katika jina la Yesu. Mungu huyu, Mungu mchungaji huyu mwema aweze kulinda maisha yako. Mungu alinde maisha ya president wetu. Mungu alinde maisha ya viongozi wetu. Mungu alinde nchi yetu. Mungu alinde ulimwengu wote kwa sababu ya uchungaji wetu. Mungu shuka na uchunge nchi yetu. Shuka na uchunge ulimwengu wetu. Twakutarajia, twakugojea Mungu wetu. Na huyu Mungu tunayezungumza mambo yake, Daudi akasema nitakaa nyumbani mwake siku zote. Ni vizuri kukaa nyumbani mwa Bwana. Huwezi kaa nyumbani mwa Bwana kama wewe haujaokoka. Hivyo nasema ya kwamba Mungu wetu ambariki sana watazamaji, wasikilizaji wangu. Mungu wetu apate kuwabariki sana na nawapenda sana. Mungu wetu apate kuwabariki. Ningependa kuomba na wewe ambaye ungependa kuokoka siku ya leo, mahali ulipo, ningependa kuomba na wewe. Ni kwa sababu najua ya kwamba kuna wao pengine wangependa kuokoka siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako ili uweze kuniokoa. Natubu dhambi zangu, najua mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe, andika jina langu katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Nifanye kuwa mwanao, nijaze na Roho Mtakatifu na unipatie marafiki wa kunilea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Makanisa itakapofunguliwa, wewe ambaye umeomba ombi hilo, enda kwa nyumba ya Mungu, tukutane na mchungaji, mwambie uliokoka wakati kulikuwa na service zilikuwa zinafanyika online, na Mungu wetu atakubariki, atakuelekeza katika jina la Yesu. Wacha tuombe pamoja, kwa sababu maombi ndio ya muhimu sana katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba tumebarikiwa na Mungu wetu ametuinua katika jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuinua na tulibariki jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Kutupatia platform kama hii ya kuzungumza na watu ulimwengu wote ambayo pengine haijawahi fanyika wakati mwingine. Kwa hivyo Bwana, tutachukua opportunity hii kusema ni asante kwa sababu Baba wetu wewe ndiye mchungaji. Naombea washirika wa kanisa hili letu la Tumaini Worship Assembly Full Gospel 87. Mungu wetu, nawaombea mahali walipo wazee wa kanisa Bwana, viongozi wote wa aina yote mbalimbali, vikundi zote, washirika wote, inawaombea siku ya leo katika jina la Yesu. Inaomba Baba wetu ni kwa sababu ya watoto wetu tulio nao nyumbani katika nchi yetu yote katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawalinde tunakapokuwa tukihesabu, tusikose hata mmoja katika mashule yetu katika jina la Yesu. Naomba Bwana ni kwa sababu ya CS wa Herode, pia yeye namuombea Mungu wetu anapochukua hatua zote atakazozichukua, Mungu wetu kamsaidia, ukamuongoze, rais wetu kamuongoze, ukampatie nguvu pamoja na naibu wake katika jina la viongozi wote ulimwengu wote. Bwana twaomba Mungu wetu ukachunge ulimwengu wote, leta amani, leta furaha, leta uponyaji wa nchi yetu, leta uponyaji wa ulimwengu wote. Bwana, neno lako lina kweli na tunajua ya kwamba wewe ni mwema na ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Mungu wetu apate kuwabariki sana, awajalie neema yake mpaka utakapokutana wakati mwingine. Sasa shida zilizoko ni kwamba sasa wakati huu kama huu, wakati makanisa ambayo haikuwa imejipanga vizuri, kuna shida kwa sababu sadaka sasa haikuji. Ukiwa na njia yoyote ya kutoa sadaka, wewe toa sadaka kanisani. Kama wewe unajua ya kwamba unasikia una moyo wa kusupport kanisa la Mungu kule ambao ulikuwa unashiriki, tafuta njia yoyote kama hamjapatiwa njia, na uweze kupeleka sadaka yako, kwa sababu ni vyema kama Mungu amekubariki, ubariki na uweze kusimama na nyumba ya Mungu, kwa sababu nyumba zingine kama hizi zingine ni za kulipwa na zinahitaji kulipwa. Kwa hivyo kama Mungu amekujalia na unapata mshahara wako wakati huu ambao kuna janga kama hili, tafadhali tafuta njia yoyote ya kutoa sadaka yako, fungu lako la 10 katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Shalom.
Amen.